Kamati ya nidhamu ya Yanga hivi karibuni itakaa kujadili mambo mengi yaliyojiri ya kinidhamu. Hivyo suala la Lamine na Michael Sarpong yatajadiliwa kisha kurudishwa kwenye kamati tendaji. Ndivyo ambavyo taarifa nilionayo kuhusiana na kamati ya nidhamu ya Yanga ambayo inatajwa kuweza kujadili baadhi ya masuala, kwa sababu bwana, taarifa zipo zinatajwa sasa hivi kwamba Lamine Moro pamoja na Michael Sarpong wanaonekana kwamba kama wameondolewa kwenye mahesabu hivi ya kuendelea kuweza kusalia ndani ya kikosi hicho kwa msimu mpya wa 21-22, na hii ni kutokana na makosa ya kinidhamu ama kile ambacho kiliweza kuweza kutokea masuala ya nidhamu na nini, imeonyesha kwamba yamewaangusha ndani ya timu hiyo. Na kocha Nasreddine Nabi ni mtu ambaye amelivalia njuga sana swala zima la nidhamu ndani ya timu hiyo. Sasa taarifa ni nyingi kuhusiana na Lamine Moro kuachwa pamoja na Michael Sarpong ili kuweza kuzipisha nafasi hizo kusajiliwa watu wengine ambao wanaweza kushuhudiwa au sura mpya tunaweza tukazishuhudia msimu mpya utakapokuwa umeanza. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe ili niweze kukufahamisha haya yote ambayo yanaendelea. Asante kama tayari wewe ni mwanafamilia na umekuwa ukitufuatilia kila siku na kila wakati. Pia ni ruksa kuweza kushare na rafiki yako au mtu yeyote wa karibu yako, itakuwa ni mpango mzima na mimi ni kazi yangu hii kuweza kukufahamisha au kila ambacho kinanifikia basi nakileta pia kwako uweze kufahamu yale ambayo yanaendelea. Kwa sasa ni usajili, tunafahamu wote kwamba dirisha liko wazi na hii ni nafasi kwa vilabu kuweza kuangalia nani wa msajili, na ndo muda ambao vilabu vinaachana na wachezaji. Mfano Azam wametangaza kuweza kuachana na wachezaji wao wanne akiwemo Obrey Chirwa ambaye wameachana naye, lakini pia wametangaza kuachana na Ali Niyonzima ambaye Ali Niyonzima amesajiliwa msimu huu ulivyokuwa umeanza, alisajiliwa tena nafikiri ni kwenye dirisha dogo. Sasa nafikiri hajaonyesha kiwango ambacho walikuwa na kihitaji. Kwa hiyo Azam wametangaza kuweza kuachana nao. Kwa hiyo utagundua kwamba wapo wachezaji ambao wanaachwa ili kuweza kupisha nafasi hizo wengine kuweza kusajiliwa. Iko hivyo pia kwenye klabu ya Yanga, kuna baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kuweza kuachwa au wanaonekana kwamba huenda wasiwe sehemu ya kikosi kwa msimu mpya wa 21-22. Na kama mpango wa Yanga kuachana na wachezaji wake hao akiwemo Lamine Moro anayetajwa, lakini pia anatajwa Michael Sarpong, wakiamua kuweza kufanya hivyo, basi huenda nafasi zao zikachukuliwa na wachezaji wengine akiwemo Fiston Mayele anayetajwa kutokea klabu ya AS Vita ya pale nchini Kongo, lakini pia anatajwa beki kutokea DC Motema Pembe Henoki Inonga kwa ajili ya kuweza kuchukua nafasi zao au kwa ajili ya kuweza kujaza hizo nafasi ambazo kama wataamua kuweza kufanya hivyo. Lamine na Sarpong imeelezwa kwamba mwishoni mwa msimu watapewa mkono wa kwaheri, kwa sababu ndicho ambacho kinazungumzwa na msimu tayari umeshakwisha kuweza kumalizika ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Sababu kubwa ikiwa ni utovu wa nidhamu. Nidhamu imewaangusha, wameshindwa kuwa na nidhamu nzuri ndani ya Yanga. Na uhakika wa taarifa hizi ni kwamba kamati ya nidhamu ya timu itakaa kuweza kuwajadili na tayari ilishawajadili, ambapo Lamine alionekana kwenye mchezo wa mwisho dhidi ya Dodoma Jiji, huku Sarpong hajaonekana ama ameendelea kuweza kukosekana. Na mtoa taarifa ameongeza kuwa mbali na hilo, hivi sasa Yanga ipo katika mazungumzo ya kuwasajili wachezaji wawili ambao ni kwenye nafasi ya mshambuliaji na nafasi ya beki mmoja wa kati ambaye anatajwa Henoki Inonga kwenye nafasi ya beki wa katikati, alafu kwenye nafasi ya ushambuliaji ambayo anatajwa Fiston Mayele kwa ajili ya kuja kuchukua nafasi ya Michael Sarpong. Mtoa taarifa anasema kamati ya nidhamu ya Yanga, na nukuu, hivi karibuni itakaa kujadili mambo mengi yaliyojiri ya kinidhamu. Hivyo suala la Lamine Moro na Michael Sarpong yatajadiliwa kisha kurudishwa kamati tendaji, kisha Kurudishiwa kwa kamati tendaji, na hapo ndiyo itafahamika kama wachezaji hao watabaki Yanga au wataondoka ndani ya Yanga. Lakini hayo yakiendelea, Yanga pia ipo katika mazungumzo na baadhi ya wachezaji ambao ni mshambuliaji wa kati na beki mmoja wa kati kwa ajili ya kuimarisha kikosi kuelekea msimu mpya. Wachezaji hao ni Henock Inonga anayecheza nafasi ya beki wa kati na Fiston Mayele ambaye ni mshambuliaji wa kati. Hayo ni moja kati ya majina yaliyomo kwenye orodha ya wachezaji walio katika mazungumzo na uongozi wa Yanga. Mwisho wa kumnukuu mtoa taarifa au chanzo cha taarifa ambacho kimeweza kuweza kupenyeza kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo uamuzi kama utapitishwa kuweza kuachana na wachezaji hao, basi nafasi zao zitajazwa kwa haraka na wachezaji ambao nimewataja. Mwenyekiti wa kamati ya ufundi ndani ya Yanga, Bwana Dominic Albanas anasema bwana, kila kitu kuhusu maamuzi ya wachezaji wenye matatizo ya kinidhamu yanafanyiwa kazi na kamati ya nidhamu ya Yanga. Kila kitu kuhusu maamuzi ya wachezaji wenye matatizo ya kinidhamu yanafanyiwa kazi na kamati ya nidhamu ya Yanga. Kule kwa Pilato bwana, hukumu itafahamika. Sasa kama nidhamu tu inaweza kuwa ni changamoto, hii sasa itakuwa ni mbaya. Na kocha Nasreddine Nabi anasema kwamba miongoni mwa kitu ambacho hana mchezo nacho ni swala zima la nidhamu. Hapendi, ana havutiwi kabisa, hajawahi kuvutiwa na wachezaji ambao hawana nidhamu. Kwa hiyo ikikosekana kwenye timu manake ni changamoto. Wakati mwingine mchezaji anataka kuwa mkubwa kuliko kocha, kwa hiyo hiyo ni utovu wa nidhamu pia. Au mchezaji anaagizwa maagizo au kila ambacho anatakiwa kukifanya hafanyi kwa muda au hafanyi ambavyo inatakiwa. Huo pia ni utovu wa nidhamu. Kwa hiyo unatakiwa kuwa mwangalifu sana unapokuwa kwenye eneo la kazi, sio tu kwenye masuala ya mpira, hata kwenye maofisi mengine, kwenye shughuli nyingine ambazo unakuwa unazifanya. Gertrude Venance, big up kwako, asante kuendelea kuweza kutufuatilia. Alafu Samuel John, bwana Samuel, big up sana kwako, nimeona pia maoni yako, asante kuendelea kuweza kutufuatilia. Sam Nabo Iliwemba, big up sana pia kwako, nimeona maoni yako. Babu Jinga nafahamika kama hivyo. Haya, asante kuendelea kuweza kutufuatilia. Hidaya Hassan, asante sana na big up sana kwako kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi kuhusiana na wachezaji hao ambao wanatajwa kuwa na utovu wa nidhamu ndani ya Yanga? Jiunge kwa kusubscribe